Mtazamaji, tupo kwenye dirisha la usajili, vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania vinafanya usajili. Kanilazimu kumtafuta moja mchambuzi nguli kabisa na anayefanya vizuri hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania katika sekta zima ya kuchambua michezo mbalimbali. Nipo na Ramsey. Tumeona asubuhi ya leo Clatous Chota Chama imekuwa official baada ya maneno mengi sana kwamba anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African. La Clatous Chota Chama amesaini katika klabu ya Dar es Salaam Young African na imekuwa official sasa. Chama anakwenda kuongeza nini ndani ya Yanga? Chama anakwenda kuwa msaada ndani ya Yanga. Chama huyu Simba imeonekana kama hawana mahitaji naye, ama Chama aliamua kuondoka Simba kutafuta changamoto mpya.
Umeuliza maswali mengi, nianzie upande gani? Wa Yanga, upande wa Simba?
Tuanzie Simba. Simba walistahili kumwachia Chama kwa kipindi hichi?
Ni subjective. Ni subjective kwa sababu tunamzungumzia Chama ambaye katika misimu yote ambayo amehudumu ndani ya Simba, one of the best player katika klabu ile ya Simba Sports Club, lakini ni one of the best player katika ligi nzima kwa ujumla, kipindi ikiwa Vodacom Premier League, sasa hivi inaitwa NBC Premier League. Chama ni moja ya wachezaji bora, Chama ni moja ya wachezaji ambao wana daraja la juu kwa ubora kwa wachezaji wote wanaocheza katika hii ligi ya Tanzania. Simba kumwachia Chama, to me naweza nikasema kwamba ilikuwa ni good timing, kwa sababu kama wanahitaji kweli, kama wamedhamiria kufanya reshuffle ya kikosi chao, ulikuwa ni wakati sahihi wa kuachana na Chama. Unajua kwenye mabadiliko, so hata yani katika ukarabati mfano wa barabara zinavunjwa nyumba, yatavunjwa mabenki, zitavunjwa hospitali, yani kila kitu ambacho barabara inapitia ikikutana nacho watavunja, wataondoka. Wanavunja kwa sababu gani? Kuna watu wataumia katika kuvunjiwa vile vitu, kuna watu wataumizwa kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya yale maendeleo ya ile barabara inayopita pale, lakini kesho na kesho kutwa wale watu watakuja kufurahia ile barabara kwa sababu mama mkwe atakuwa amepata ajali, atasafirishwa kwa wepesi, mchumba atakuwa ni mjamzito, atakimbizwa hospitalini, wewe utataka kuwahi kazini na mambo kama yale. Huduma nyingi zitaletwa kwa sababu ya ile barabara. Simba kama wanataka kusafisha, kufanya reshuffle ya kikosi, ulikuwa ni wakati sahihi wa kuachana na Chama kwa sababu tunamzungumzia Chama, mchezaji mmoja ambaye amekuwa na bad attitude, naweza nikasema. Misimu yake yote Chama ambao kahudumu ndani ya Simba ni msimu mmoja ambao Chama aliwahi kuanza kambi ya pre-season na timu. Misimu mingine yote Chama huwa anakuwa ni mtu wa mwisho kwenda kambini, akikuta program nyingine zimeanza. Kwa hiyo inabidi mwalimu asitishe program alikokuwa amefikia, aanze upya kwa sababu Chama hakuwepo mwanzo. Ni kwa sababu gani Chama anachelewa kwenda? Anakuwa kwenye mgogoro wa kimaslahi na viongozi wa timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo moja ya watu ambao walikuwa wanapanda huenda mbegu mbaya katika kizazi hivi, hao vijana wachezaji ambao ni chipukizi vijana na maingizo mapya. Kuna mwingine sio chipukizi lakini kaja kakuta Starman ni Clatous Chota Chama. Chama anafanya vipi? Chama anafanya 1 2 3. Viongozi wana react vipi juu ya Chama? Wana react 1 2 3. Ah, kumbe wanaweza kureact hivi na huyu si mchezaji kama mimi, anaingia uwanjani anavaa jezi ya Simba kama mimi, mimi naweza pia nikaiga kwa Chama nikafanya vile vile. Kwa kuondoa ule ufalme wa kujiona mimi ndo mimi ndani ya Simba, Simba walikuwa wamefika kwenye hatua ya kumtoa huyu mtu, walete watu ambao wakiwa wanakaa nao kwenye dressing room wanaweza kuaddress vitu viongozi, makoch na benchi la ufundi wakasikilizwa na kila mtu, sio kuaddress vitu kwa makundi makundi, kwamba kuna kundi la Chama, kuna kundi la Edwin Balua, kuna kundi la Aishi Manula. Hicho kitu sio kitu kizuri kwenye timu kwa sababu huwa kinaitenga timu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama Simba wanahitaji kufanya kweli reshuffle, ilikuwa ni timing sahihi, ni muda sahihi wa kuachana na Chama kwa sababu ukiangalia age wise, umri wa Chama kwa mpira wa kisasa hayupo kwenye ule utimamu, hayupo katika ule umri ambao atakuja kukupa tunasema ile VVIP performance katika kila mechi. Atakuwa na ile pick and choose, wazungu wanapenda kusema vile. Kuna nyakati Chama ata pop up katika nyakati muhimu atafanya vizuri, lakini katika nyakati nyingine atashindwa kufanya kwa sababu tanki lake la mafuta lilishakata mafuta mengi, energy imeshuka, hawezi tena kuperform katika ile level ya juu. Tunaangalia katika football development, coach anavyomexhaust, yani anavyomnyonya mchezaji kumtumia mara nyingi sana, yule mchezaji atafika sehemu anagota.
Chama kwa level aliyopo na umri wake sio mtu wa kwenda kufundishwa kitu kipya, ana vitu tayari kichwani, kwa hiyo alihitaji kwenda kuimport. Lakini nikija kwa upande wa pili, huenda haukuwa wakati sahihi Simba kuachana na huyu mtu. Unaachana na mchezaji ambaye kwa msimu uliopita tu ambao unatajwa ni msimu mbovu kwa Chama. Chama amehusika ndani ya kwa magoli 13 ya ligi kuu, ukiacha magoli ya FA na magoli ya klabu bingwa ambako Simba wameshiriki. Magoli ya ligi kuu pekee magoli 13 Chama kahusika nayo. Magoli 6 kafunga, assist 7 katoa. Jumla magoli 13 Chama kahusika nayo. Hii inakuonyesha nini? One of the best player ndani ya Simba Sports Club. Lakini unamwacha muda huo huo, kumbuka umemwacha namba 10 mwingine ambaye ni Saido Ntibazonkiza, si ndio? Unahitaji kufanya replacement. Ukiangalia wachezaji waliobaki Simba pale, mtu ambaye anaweza cooperate as a number 10 yuko Saleh Karabaka. Saleh Karabaka ndo anaweza akaoperate katika ile nafasi. Tumeona Juma Mgunda pia akijaribu kumtumia Ladack Chasambi katika ile position, bado hawako katika ile level ya quality ya Chama, hawapo katika level ya quality ya Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo unavyoachana na mchezaji kama Chama wakati kama huu hapa, haukuwa wakati sahihi, kwa sababu umeacha a top player performance ndani ya klabu yako, umeacha mchezaji mwenye standard na quality ya juu ukiwa unategemea kwenda kufanya replacement. Kwenye replacement unahitaji kwenda kumpata Chama mpya au mtu ambaye ni upgrade ya Chama, lakini ukishindwa kufanya vile, maana yake utakuwa umeshindwa kufanya maboresho, utakuwa umeenda kusajili tu kwa ajili ya kujaza nafasi.